Haleluya! Gharika imemalizika. Gharika ni nini? Gharika ni maangamizo ambayo Mungu aliyatumia kwa ajili ya kufanya maangamizo juu ya watu waovu, watu wabaya ambao walifanya mambo maovu ya akaghadhabika sana, akatuma gharika ili apate kuangamiza.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Kabisa.
Baada ya wana wa wanadamu kutawala duniani, wakawa wanaishi maisha yao.
Amen. Amina. Amen.
Wana wa wanadamu wakakutana na wana wa Mungu, wakawaona wana wa Mungu, wakawaona hao binti za wanadamu ya kwamba ni wazuri, wanapendeza kwa uso, wakawachukua wakawa pamoja nao.
Amen. Ndio. Amen. Kabisa. Amen. Yes. Amina.
Sema amina.
Amina.
Walipokuwa wakiishi pamoja nao, Mungu hakufurahia, Mungu hakulipenda jambo hili.
Amen. Kabisa. Amina.
Akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu kamwe, kwa maana siku zake za kuishi ni siku 120.
Amen. Amina. Ndio. Amina.
Sema amina mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Baada ya Mungu kutamka neno hili, basi wale binti za wanadamu na wana wa Mungu wakaoana.
Amen. Amina. Ndio. Amen.
Walipooana wakazaa watoto ambao ni majitu, ambao ni manefili yaliyokuwa yametawala duniani toka enzi hizo.
Amen. Amina. Kabisa. Amina. Ndio. Amen.
Sema amina, sema haleluya.
Amina. Haleluya.
Hapo ndipo Mungu alipowasha hasira yake, akaona kama ni namna hii, na mimi nimesha hapa ya kwamba sitashindana na mwanadamu kamwe, kwa kuwa yeye naye ni nyama.
Amen. Amina. Ndio. Amina. Amen.
Basi akamuinua Nuhu akamwambia, tengeneza safina, kwa sababu nataka kufuta wanadamu na wanyama wote na kila kiumbe kinachotambaa.
Ndio. Amina. Amen. Amina. Ndio.
Sema amen, sema amina mpaka wachawi wapigwe.
Amina. Amina.
Nuhu akasikia sauti ya Mungu, akatii sauti ya Mungu, akawashirikisha watu wengine wakiwemo ndugu zake, ya kwamba tumepewa agizo tutengeneze safina, kuna gharika inakuja, na gharika hii itafanya maangamizo.
Amen. Amina. Ndio. Amina. Amen. Amina. Ndio. Amen. Amina.
Maangamizo haya yatapita kwa kila mmoja.
Amina. Kabisa.
Mungu hatachagua mwanamke wala mwanaume, hataangalia ni kiumbe gani kinachotambaa ama kinachoruka, vyote vitaangamizwa.
Amen. Amina. Amen. Ndio. Amen. Amina.
Watu wakambeza, watu wakamdharau, watu wakamcheka.
Ndio. Kabisa. Amina.
Kama vile leo tunapotengeneza safina ya Mungu ambalo ni kanisa, watu watakaa mbali, watu watadharau, lakini safina ya Mungu ni kwa ajili ya ulinzi, ni kwa ajili ya kutuokoa na gharika itakayokuja.
Amen. Amina. Ndio. Kabisa. Ni kweli. Ndio. Amina. Amina. Amina.
Wale wote waliombeza Nuhu, waliomdharau Nuhu, walikuja kuomba baadaye ya kwamba Nuhu tusaidie, maana tunaangamia, maana tunakufa.
Amen. Amina. Kabisa. Amen. Amina. Kabisa.
Neno Nuhu alilowajibu, aliwaambia, mimi mlango imefungwa, sina namna ya kufungua tena ili mpate kuingia.
Amen. Ndio. Ni kweli. Amina. Kabisa.
Biblia inasema ilikuwa ni tarehe 17 ya mwezi wa saba, safina ikainuka juu, ikaenda ikatua juu ya mlima ya Ararati.
Amen. Amina. Wa saba. Ndio. Ndio. Ndio.
Nuhu akaangalia, akafunua kifuniko cha juu, akachungulia nje, akiangalia kama gharika imemalizika.
Amen. Ndio. Amina. Amina.
Sema amina mpaka wachawi wako wapigwe.
Amina.
Leo ni tarehe 14.
Amen.
Zimebaki siku tatu safina ya Nuhu iingie katika milima ya Ararati.
Ndio.
Na sisi tuko ndani ya safina hii.
Kabisa. Ndio.
Kama wewe umeshiriki kikamilifu katika ujenzi wa safina, itakapoinuka na wewe utainuliwa ndani.
Ndio. Amina. Amina. Amina.
Itakapokuwa inatembea na wewe utakuwa ndani.
Ndio. Amina.
Ile gharika itakayotumwa haitakupata, haitakuangamiza.
Ndio. Amina. Kabisa.
Si wewe peke yako, bali hata watoto wako, hata ndugu zako.
Hey. Ndio. Ndio.
Watu wanaweza wakajiuliza, safina hiyo mbona kimwili hatuioni?
Kabisa. Hapo.
Lakini safina hii leo tunaiongelea katika ulimwengu wa roho.
Ndio. Kabisa.
Ukiwa ndani ya safina katika ulimwengu wa roho, hata wachawi wakuinukie watakuona huko juu ya milima ya Ararati, hawatakufikia katika jina la Yesu.
Hey. Amina. Amina. Amina.
Hata watume mafuriko, mafuriko hayatakupata.
Amina. Yote. Amina.
Sema amina mpaka wachawi wasikie.
Amina. Amina.
Mungu anatumia maji kwa ajili ya kuangamiza, lakini pia anatumia maji kwa ajili ya uponyaji.
Ndio. Ndio.
Tunaona katika Naamani, mto Yordani maji yake yanatumika kuondoa ukoma ndani ya Naamani, lakini maji hayo hayo yanatumika kuangamiza waovu ambao wamekuwa wakishindana na Mungu, ambao wamekuwa wakipingana na Mungu.
Amen. Amina. Kabisa. Ndio. Ndio. Amina.
Ndio maana leo tumekuletea maji matakatifu kwa ajili ya kuangamiza watu watesi wako kwa gharika ya Mungu.
Amina. Ndio. Ayaya, ayaya. Amina.
Sema amina mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Hali kadhalika maji hayo yatakutoa kwenye gharika la kila aina ambalo unalipitia.
Amen. Amina. Amina.
Leo nataka nikuombee.
Ndio.
Kama kuna gharika yoyote imekugharikisha, Yesu kwa mkono wake apate kukuokoa na kuingiza kwenye safina.
Yote. Yote. Ndio. Ayaya. Ayaya.
Uko kwenye gharika ya kiuchumi, wacha mkono wa Bwana ukutembelee na ukutoe kwenye hiyo gharika.
Ndio. Yes. Yes. Amina.
Uko kwenye gharika ya magonjwa, leo ni siku ya kulimaliza hilo gharika linalokutesa.
Amina. Ndio. Ndio.
Haujanielewa?
Ndio Baba.
Kuna gharika unaipitia, kila ukijaribu kukaa sawa, wachawi wanatuma gharika.
Ipo. Ndio. Ndio.
Kila ukijaribu kuinuka, wachawi wanatuma gharika.
Ndio. Ndio.
Ye, ilikuwa ni mwezi wa saba, Mungu akatuma jeshi, akasema kuna Nuhu duniani, yuko Nuhu ndani ya safina.
Ayaya. Ayaya. Yes. Yupo.
Nimekumbuka ya kwamba anatakiwa kuinuliwa, safina yake ipae iende kwenye milima ya Ararati.
Ndio. Ayaya. Ayayayaya, wewe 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 wewe. Sapa sapa sapa. Yes.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Wewe ni Nuhu wa leo, ubarikiwe sana. Wewe ni Nuhu wa leo.
Amina.
Katika safina uliyoingia, Yesu akapate kukuinua.
Ndio. Amina.
Na mimi ni maombi yangu, wale wote walioko ndani ya safina hii inayoongozwa na Kuhani Sila, Yesu awatetee, Yesu awalinde, Yesu awaimarishe.
Amen. Ndio, ndio. Ndio Baba. Aya. Aya. Ayaya.
Ikiwa kuna adui anawashambulia, basi gharika iwageukie.
Ndio. Ndio.
Ikiwa kuna mtesi anawafuatilia, hii gharika ikamzoe.
Ndio. Ayayaya.
Leo na mwaga gharika kwa watesi wako wote popote walipo, ikiwa wako mikoani, gharika ya Mungu ikawapate, gharika ya Mungu ikawapige.
Ndio Baba. Tayari. Tayari. Ndio. Tayari. Aya. Ndio.
Kuna gharika imekusumbua, ukitafuta kazi haupati kwa sababu ya hiyo gharika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukishika pesa hazikai kwa sababu gharika ya wachawi inakupitia.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Aiaiaia, leo acha Yesu aingilie kati, hiyo gharika iondoke na ikuachie katika jina la Yesu.
Amina. Wewe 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 wewe, hebu simama simama, uchape makofi na vigelegele. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amina.
Tarehe 17 ya mwezi wa saba, baada ya siku 7 ndipo viumbe vilitoka kwenye safina vikaenda kuangalia gharika imemalizika.
Ndio. Wa saba. Hey. Ndio. Ndio. Hapo.
Kumbe namba 7 ni namba yenye upako wa ajabu.
Ndio. Ni kweli.
Na wewe ndani ya mwezi wa 7 Yesu atakupeleka mahali utaenda kuangalia neema yako, utaenda kuangalia baraka yako.
Ndio. Ayaya. Asante Baba.
Kuna watu watatolewa hapa, watapelekwa nchi za nje kwa ajili ya biashara.
Asante Baba. Ndio. Ayaya. Ayaya.
Yani namba 7 ni namba ya kupelekwa mahali kwa ajili ya kwenda kufanya.
Yes. Aya. Aya. Ndio.
Katika vitu unavyotakiwa kupambana navyo, usikubali namba 7 ikupite.
Ndio. Ndio.
Hii namba 7 imesheheni neema kubwa ya ajabu Kama viumbe wanatoka siku ya 7, kwa nini na wewe usitoke ukaanza kuangaza?
Ndio. Kabisa. Hey. Ayayaya. Ayaya.
Toka kaangaze.
Ndio.
Biblia inasema inuka ukaangaze.
Ndio. Ndio.
Yani utakapoinuka safinani, kila kitu kitakuwa ni nuru.
Ndio. Aya.
Yani ukigusa biashara itakuwa ni nuru.
Ndio. Ndio.
Ukigusa kazi itakuwa ni nuru.
Ndio. Ndio.
Ukigusa, yani chochote utakachogusa kitakuwa ni nuru kwako.
Ndio. Wamama, wamama, vigeregere, uko wapi wewe? Yes!
Nataka kuona watu walioko tayari kutoka kwenye hii safina na kwenda kumiliki mataifa.
Ndio. Ndio. Asante Baba.
Biblia inasema wewe utaitwa kuhani, kuhani wa kifalme, uweza wa kimungu utakuwa juu yako, utakula utajiri wa mataifa.
Ndio. Aya. Amina. Kabisa. Ni kweli. Hey. Aya.
Wako watu wa mataifa hawajui Mungu, hawamjui Yesu.
Yes. Ndio. Ni kweli.
Wewe utainuliwa, utakula utajiri wao.
Hey. Aya. Yes.
Yani utaenda, watakuheshimu wewe, watakuheshimu wewe kwa sababu wewe ni kuhani wa kifalme.
Ndio. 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 Aya, wewe kama nataka kuwa kuhani ungechapa chapa. Ndio Baba. Yes.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Kuna watu watapewa watoto, walikuwa wameteseka miaka mingi, walipita kwenye gharika ya utasa.
Ni leo. Ndio. Ni kweli.
Yesu atawagusa matumbo yao, watatoka kwenye hiyo gharika.
Ayaya. Ndio.
Kuna watu wamepitishwa kwenye gharika za kukataliwa, kila wakati ni kilio.
Ndio. Yes. Ni kweli.
Wamekuwa na maombolezo, wamekuwa na misiba, wamekuwa na maumivu, wamekuwa na uchungu, mateso yameongezeka kwao.
Ni kweli. Ni kweli. Ndio. Kabisa. Kabisa.
Wamesahau ya kwamba yuko Mungu aliyemuita Nuhu akatengeneza safina.
Ndio. Yupo. Yupo.
Safina ni kwa ajili ya wale wanaomsikia na kumtii.
Ndio. Ayaya. Ayaya.
Kumbuka ya kwamba wewe uko ndani ya safina, hautalia tena, hautaomboleza tena, hautakuwa kwenye misiba tena, hautakuwa kwenye magonjwa tena, hautakuwa kwenye shida tena.
Ndio. Ya safina. Aya. Aya. Ndio. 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 Yes.
Yani natamka kwa mamlaka niliyopewa, kama kuna gharika yoyote unayoipitia, toka, toka kwenye hiyo gharika.
Tamka. Tayari. Yoyote. Yoyote. Yes. Yes. Ndio.
Gharika nyamaza, gharika tulia, gharika ondoka.
Ndio. Tulia. Ayayayaya, wewe, mimi sijakuelewa. Kwa nini umekaa kwenye kiti chako? Chapa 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 chapa. Yes.
Nisaidie kumtikisa jirani yako, mwambie leo gharika inamalizika.
Ndio. Leo gharika inamalizika.
Hapana, hapana, tikisa kwa nguvu, mwambie jirani na kuombea kila gharika unayoipitia leo imalizike, leo inyamaze, leo iondoke.
Ndio. Jirani, nakuombea kila gharika inayoipitia leo imalizike, leo inyamaze, leo iondoke.
Safina yako iinuliwe, ikawekwe kwenye mlima wa Ararati.
Safina yako inuliwe, ikawekwe kwenye mlima wa Ararati. Ya. Sindikiza, sindikiza na makofi. Wewe chapa chapa chapa.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Safina inawezekana.